Mimi ningependa nikupe pongezi kwa sababu umekuwa rais wa kwanza ambaye umesema Kenya mpaka iwe sawa kutoka kone zote, wananchi wajihisi wako katika taifa moja. Mambo ya kubagua na kufanya wananchi wengine wahisi ni kama hao ni second class citizens, hiyo wewe umetupilia mbali. Wewe unaona juzi, na nilikuwa nazungumza na governor akaniambia hata shida hiyo iko mpaka hapa Kilifi. Kitu rahisi sana, kitu kidogo tu ambaye inaitwa kipande ID ambaye pengine hata haina maana sana. Wakati wewe umetembea katika ziara yako juzi pale katika ndugu zetu wanaoishi pale Northeastern, na ukaambiwa kwamba kuna ubaguzi unaendelea, ukasema sio haki Mkenya anabaguliwa na kuulizwa maswali magumu ili kupata kipande peke yake. Hatua hiyo peke yake imeleta kelele sana katika taifa letu, na ndiposa ninakuambia tafadhali kaa gangari na Mwenyezi Mungu atakupa nguvu unapofanya maneno ambaye kwa wale wa Kenya wanaona ni mambo ya kawaida, kwa mwananchi wa Kenya ile ambaye imesahauliwa ni mambo ya maana sana kwao.
Ongeze na nikupatie nguvu ule ujasiri ambao uko nao. Wajua hakuna kiumbe ambacho kimetumwa na Mwenyezi Mungu kije hapa ulimwengu kitekeleze jambo la Mwenyezi Mungu na kisipate shida. Hata Yesu Kristo alipotumwa hapa ulimwengu, katika ulimwengu ili aje atusaidie sisi, the best we did kama binadamu ni kumsulubisha. Viwete vilitembea, vipofu vikaona, wagonjwa wakapona, wafu wakafufuka. Lakini baada ya hiyo yote Yesu Kristo alisulubiwa. Manake sisi ni binadamu. Rais, wewe si Yesu Kristo, lakini unaopitia ni kama ile barabara Yesu aliyopitia. Saa hii wanakuzika. Naona hata kwa mitandao kuna majeneza kama haya, umezikwa. Laiti wajua kwamba wewe ni mbegu, hawangekuzika. Manake 2027 watashangaa ile mbegu vile itachipuka. We wish you well now and the years to come.
Also, to salute the collective national effort and national pride that was demonstrated na watu wa Kenya kusupport ndugu yetu Raila Odinga to become the chair of the African Union Commission. We all worked together. It was not a one-man race, and there are always two sides to a contest. Some you win, some you don't. But you hold your head high because your resilience is not judged by how long you remain on the ground after falling, but how quickly you come up. Na sisi kama Wakenya tutaendelea kujaribu. Your Excellency, in the past years, you remember, we got Mahabuba as the first Secretary General of IGAD from Kenya. Collective effort. We got Justice Joyce Aluoch as the first Kenyan judge at The Hague. Collective effort. We got Mukhisa Kituyi as the Secretary General of UNCTAD. Collective effort. We'll continue pushing Kenyans to international space to support our image and to support our country. So wale ambao walisema at our brothers not winning is a blessing in disguise, may God look at them differently. Because that kind of callous indifference to a national cause is very unpatriotic, to say the least. Ndugu King.
That hata kama sisi ni walemavu, kura zetu hazina ulemavu. And we mustn't be forgotten because our vote also will count and it will always count. I pray that we do not continue forgetting persons with disabilities. And I want to thank you especially, our Speaker, Kingi, for all that you do in the Senate to support persons with disabilities, myself included. We appreciate the support, and as well, we know the work that our Moses Wetangula does in the National Assembly, and a special thanks as well to the leadership in front of me, all of you, Your Excellencies. Let's just continue to remember persons with disabilities. Sababu
Itifaki zote zikizingatiwa, mimi ni Jackson Mandago, senator kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya wananchi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, Mheshimiwa Spika na familia nzima, tunawaambia poleni sana.
Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, nikumbushe watu wa Kilifi, kwa ile nafasi nimepewa kama mwenyekiti ya kamati ya afya, tafadhali kama wananchi wa hapa Kilifi, tunaendelea kuwasihi wale ambao hawajajisajili kwa SHA, tunawaomba muweze kujisajili, kwa sababu mambo ya matibabu katika taifa la Kenya, katika taifa hii, gharama itapunguzwa wakati sisi zote tutakuwa tumejisajili kwa SHA. Kuna wengi ambao wanauliza ya kuwa labda kule NHIF ilikuwa nzuri kuliko SHA. Mimi nataka kuhakikishia SHA inagharamia jamii nzima, wamama, wazee, watoto na hata wale wanafunzi ambao wako kwa shule. Kwa hivyo nawaomba kama wananchi wa hapa Kilifi tujisajili na tusikize ambaye serikali imepanga katika mambo ya afya. Kubadilisha afya ya taifa la Kenya itachukua serikali msimamo ambaye ya kubadilisha. Tumezoea hapo nyuma mambo ya NHIF kubadilika kidogo, watu wanaona kama ni ugumu. Lakini kama tunataka afya ifikie kila Mkenya mpaka hapa Kamale, lazima tuende kwa hii mfumo mpya ya SHA ambaye inagharamia matibabu ya kila Mkenya.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President na Mheshimiwa Prime Secretary. Mimi naitwa Senator Karen Nyamu, nominated senator kwa chama tawala ya UDA, na nimekuja hapa leo kuomboleza na kiongozi wangu Speaker Amason Kingi, na tumekuja hiyo barabara refu haina lami, kuna vumbi mingi. Nafikiri kwa niaba ya hii village tukipata barabara itoke Mombasa iende Mtwapa iende Kilifi ipite alafu hadi ifike hapa Adu Kamale, nafikiri wenyeji wa hapa watafurahi. Hiyo Deputy, Mheshimiwa Rais, najua hiyo ni kazi yako, wewe ni mtaalamu hapa, utafanya jambo. Asante sana.
Wengine wamekuwa na viti kubwa, sifa ambazo zimewafuata ni sifa za ukabila, sifa za kugawanya watu, sifa za uchochezi, na hawana sifa hata ya project hata moja, iwe ni ya barabara, iwe ni ya stima, iwe ni ya kumwajiri mwalimu hapa Magarini, hawana. Wewe umeambiwa ukiwa naibu wa rais, hapa ndio walipata Galana Teachers College. Mheshimiwa Kingi amesema ukiwa naibu wa rais, ametuambia yale mambo uliwafanyia ya kuhakikisha stima inaendelea kushikanishwa kwa manyumba ya watu, na hiyo ndio kazi na utendakazi ambayo utakufuata. Wale wa ukabila, wale wa kugawanya wa Kenya, wale wa kueneza chuki, wale wa kusherehekea mauti ama mambo ambayo wanawafikia wengine, vile Mheshimiwa Senator wa Migori amesema, tuwasamehe na tuwaombee Mungu. Ukiona mtu anasherehekea mauti, huyo sio binadamu. Ukiona mtu anasherehekea mambo ambayo inagusa Mkenya mwingine yeyote mahali popote, huyo sio binadamu. Sijui tuwaite nini watu ambao sio binadamu na wanatembea na miguu miwili kama binadamu. Lakini sababu tuko kanisani, Mheshimiwa Rais, nimalizie pia na kusema kuwajulisha, nimeona Willy Mtengo ambaye alikuwa mbunge ako pale, salimia watu, sababu nimesikia Mheshimiwa Rais kwa hii broad based government, na tuliwaambiwa iko broad na based na tumeibase.
Kuna watu ambao kwamba hatujui, kwa sababu najua mwaka 2027 watu wanaongea baada ya mwaka 2027, kuna watu hata hatujui kama tutafika mbele ya lami. Nyi tayari mshaanza kupanga mambo ya mwaka 2027, kwenye lami hatujijui kama tutafika. Binadamu hakuna ambaye kwamba amezaliwa akajijua hatima yake ni ipi. Mimi, Your Excellency, nataka kuambia kitu kimoja. Kuna mabwana wengine kwa muda mrefu hii Kenya wamedhania ya kwa matumbo ya sehemu nyingine haikuzaa watoto wenye kustahiki kuwa Wakenya kama wengine. And the truth has to be said. How do you deny? Yani wakataa vipi mwenzako, mtoto wa mwenzako aweze kupata kitambulisho kama vile wewe unavyopata kitambulisho? Kipi kilichokufanya wewe ukawa ni Mkenya zaidi kuliko yule mwingine?
Jaribuni kuliwaza na kuangalia na ingie katika akili. Huyo Amason hapa alipo yeye angelikuwa ameteseka akateseka akateseka bila kuweza kupata kitambulisho, leo tungelikuwa na wapi speaker wa Senate? Tungelikuwa kwa sasa hivi yeye mwenyewe anajitafuta, hajijui, hajitambui. Huyu Issa Timamy ambaye kwamba ameenda mbio kuweza kupata. Mimi ni nashukuru Mwenyezi Mungu, sisi wengine tulizaliwa mababa zetu walikuwa na nafasi, lakini mimi nina watu nilosoma nao katika shule na madrasa walipata tabu kuweza kupata vitambulisho. Leo hii watu wanasema ya kuwa Kenya nzima tuwe kitu kimoja, sheria iwe moja, msumeno uwe ni mmoja, ukienda hivi ni sawa, ukiregea hivi ni sawa. Wengine wanaona haifai, bora ikate upande huu iumize wengine, ikitoka upande huu ni msumeno ambao kwamba haupati, wao hawawezi kuupata ule msumeno. Nawaambia safari hii, wapende wasipende, sote ni Wakenya katika taifa letu, chini ya bendera, rangi ni zile zile, damu ni ile ile. Na mimi nakwambia Your Excellency, unajua siko hapa kuongea mambo mingi, lakini mimi nakwambia mwaka 2027 ni mbali. Do what needs to be done. Hata mimi pia kila siku nikiinuka, kuna, unajua ndio hali ya uongozi. Na ukiona usifanye wasiwasi. This was a lesson. Na hii ni jambo ambalo kwamba nawaambia viongozi wote walioko hapa. Mimi katika yale ambayo kwamba nayakumbuka nilofundishwa na marehemu, mimi sikufundishwa kutengeza pesa, sikufundishwa kufanya jambo lolote.